Wajumbe wa sekretarieti, salamu alaikum. Habari za asubuhi. Hamjambo? Kheri ya mwaka mpya.
Ah, heri na wewe.
Ndugu mwenyekiti, kwanza kabisa fursa hii kuwakaribisha nyote katika kikao cha leo hiki tarehe 2 Januari 2021. Vilevile nawapongeza ndugu zetu kutoka Tanzania Bara kwa kuweza kusafiri kutoka huko wakafika hapa on time. Anaambia katibu kwamba bahari leo ilikuwa shwari, lakini boni hayuko vizuri.
Kabisa.
Sasa hii shwari sijui ilikuwaje, lakini najua ni masingi mwaka mpya, ile kashereka sana yule, kwa hivyo alikuwa yuko hivyo. Lakini nawapongeza sana kwamba mmeweza kufika kwa wakati na poleni sana kwa safari. Karibuni na mjihisi hapa mko nyumbani. Na yote yule atakayekuwa na tatizo la tuambie, tumsaidie. Sio ndio wenu hapa. Karibuni sana. Leo kikao, ndugu mwenyekiti, wajumbe wote ni 26, waliofika ni 22. Kwa hivyo tumetimiza kabisa, tumetimiza quorum kwa asilimia kubwa kabisa. Kwa tunaomba kikao kianze, na tuna imani kwamba mwaka 2021 ni mwaka ambao kwamba tutaweza kupata taswira mpya utendaji kazi wa chama chetu. Asante sana. Pendo.
Taifa kwanza,
Mabadiliko na uwazi.
chukua hatua.
Ndugu wajumbe wa Secretariat, kama alivyokwisha tangulia naibu katibu mkuu Zanzibar, nami nachukua fursa hii kuwatakia heri za mwaka mpya. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba imempendeza sisi sote tukutane leo. Hiki ni kikao cha kwanza cha Secretariat. In fact, baada ya uchaguzi mkuu, ukiacha vikao maalum ambavyo tumevifanya. Bila shaka mwanzo huu unaashiria kuanza kwa kazi Zanzibar na bara ili kutimiza malengo yetu ya kujenga chama madhubuti ambacho kitashika hatamu ya siasa za nchi hii, na tutafanya hivyo kwa kufanya kazi, na Secretariat ndiyo injini, Secretariat ndiyo jiko ambamo mapishi mbalimbali ya kukishikisha hatamu chama hiki yatapikwa. Nina imani kila mmoja sasa, baada ya hekaheka za uchaguzi mkuu, baada ya yale yaliyotokea, kila mmoja ana nguvu sasa kwa ajili ya kazi. Matawi, kata, majimbo, mikoa vitakuwa vinasubiri maelekezo yetu kwa ajili ya kazi. Kwa sote tukae mkao mzuri wa kufanya mwaka 2021 uwe mwaka wa kazi.